Na ECO-AFRICANA TV kwa mara nyingine tena kwa miendelezo mbalimbali ya kuhusiana na elimu ya vifaa vya kilimo na ufugaji. Lakini leo tunaenda kuzungumzia new model incubator ambayo inabeba mayai 1000. Hii ambayo tunatumia roller tray ambayo yenyewe inakuwa ni roller tray hatcher ambayo yenyewe ina uwezo wa kugeuza mayai kwa wakati huo huo, lakini wakati huo huo unaweza ukageuza ikawa ni hatcher. Tofauti na zile incubator za zamani. Incubator ambazo watu wengine wanaziuza ni zile ambazo zinakuwa wanatumia tray kwanza na hatcher inakuwa tofauti. Kwa hiyo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo kama hujawahi kusubscribe channel yetu, basi subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata vipindi mbalimbali. Lakini pia kama una swali, una maoni, unaweza kucomment kwenye video hii ili uendelee tuone maoni yako, tujue unahitaji nini, tuelimishe kitu gani ili tuendelee na vipindi vingine. Twende sasa. Incubator yenyewe ndio kama hivi unavyoiona, inakuwa ina hacha 10, hacha tray 10, lakini hacha tray 10, ngoja nikuonyeshe hacha tray moja. Hii hacha tray moja inakuwa ina rola 10 kama unavyoziona hivi, rola 10. Na kwamba sasa mayai unayapanga kati ya rola moja na rola jingine, ambako sasa kuanzia hapa mpaka hapa inachukua mayai 11. Kwa hiyo hapa itakuwa mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane, wa tisa na wa 10. Kwa hiyo hapa itakaa mayai 9 kwa 11 inakuwa mayai 100, mayai ya kienyeji yanaingia mayai 100. Lakini uzuri mwingine inakuwa ina mota yake. Kwa hiyo ikifika labda mfano imefika siku 18, unachukua unachomoa tu hizi rola, unachomoa hizi rola, vifaranga vyako vinakuwa vinakaa hapa. Kwa hiyo haina haja tena kutumia hacha tena nyingine. Kwa hiyo hii inakuwa hacha, hii inakuwa inageuza mayai. Lakini kwa wale ambao wanatotolesha vifaranga au wanatotolesha watu wanafanya biashara za kutotolesha vifaranga, faida yake inakuwaje? Na kwamba ni kwamba wale watu wanaita mayai ya siku tofauti tofauti. Kwa hiyo kama ukileta mayai ya siku tofauti tofauti na incubator yako ikawa inageuza tray zote kwa pamoja, inakuwa ni kipengele kidogo, sababu mayai yanakuwa ikifika siku 18 hutaki tena kugeuza mayai. Lakini hii hapa itakusaidia kwamba unaweza kumwekea mwingine hapa, mayai yake yakawa yanageuzwa hapa, mwingine mayai yake yakawa yanageuzwa hapa, kwa sababu kila hacha inakuwa ina mota yake. Na mota yake, mota zinakuwa zinaunganishwa hapa. Njoo hapa waone hapa. Mota zinakuwa zinaunganishwa kwa hapa. Kwa hiyo kila hacha tena inakuwa ina njia yake ya mota hapa. Kwa hiyo kama unataka mota hii ya kwanza ndio igeuze mayai, basi utapachika hapa, itakuwa hii inageuza mayai. Lakini hizi nyingine zinakuwa hazijageuza, hazigeuzi kwa sababu gani? Huja connect. Kwa hiyo wewe ndio utaamua mayai gani yageuzwe, mayai gani yasigeuzwe. Kwa hiyo katika biashara ya kutotolesha vifaranga, basi hii itakusaidia sana. Lakini vitu vingine tumezingatia katika vitu vya muhimu katika incubator, tumezingatia kwanza uzalishaji wa joto na unyevu na usambazaji wake. Kwa hiyo katika uzalishaji wa joto tumetumia hita za tube ya wati 200 2, lakini pia feni tumeweka nyuma, ambako sasa kule kule nyuma ambako kunazalisha unyevu joto ndio kwa feni tumeiweka, ambayo ipo kule nyuma kabisa kule, feni ipo kule. Lakini nje ya hivyo tumehakikisha kuna space ya kutosha. Njoo uone hapa. Kuna space ya kutosha. Sasa hii space kwanza haina vikwazo vyovyote. Dhumuni lake ni nini? Dhumuni lake ni kwamba joto likizalishwa kule nyuma, feni ikiwa inazungusha, ina kwamba inakuwa rahisi ule mzunguko wa hewa, ile joto kuzunguka kwa urahisi kuja kwenye mayai yaliyopo huku mbele. Kwa hiyo hii inakusaidia sana katika usambazaji wa joto. Kwa hiyo incubator ikiwa inazalisha joto lakini haina usambazaji mzuri wa joto, kuna mayai mengine yatakuwa yanapata joto, mengine hayapati joto. Lakini kitu kingine ambacho tumezingatia ni kwenye controller. Hii bwana ni controller ya ZL 7918A ambayo kampuni ya Leadtech kama unavyoona. Hii kampuni bwana inakuwekea switch ya taa ambayo ile kuwasha taa ili kuangalia vifaranga vyako vikiwa vinapata pate mwanga kama siku kuanzia siku 18, ina control joto na unyevu na vitu vingine kama controller nyingine. Lakini tofauti wake ni kwamba kwenye sensa yake, sensa ya unyevu ina pini, ina waya 4. Kwa hiyo inaongeza katika ufanisi wa utendaji kazi wa nini? Wa sensa. Lakini pia katika joto sensa yake pia ipo vizuri. Kwa hiyo accuracy yake ya hii controller ni nzuri sana. Yaani maana yake ni kwamba inatoa taarifa kwa wakati ambayo joto inaweza ndani na unyevu unaweza ndani na unalosoma hapa inakuwa ni sawa. Kwa hiyo accuracy yake ni kubwa na ni nzuri sana. Kitu kingine kwamba tumehakikisha tunatumia humidifier kuzalisha unyevu.
Sasa kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Nataka nikuonyeshe. Hii ndio humidifier yetu. Humidifier yetu hii hapa ambayo ndio tunatumia kwenye matumizi. Kwa hiyo hii ni dishi yake. Sasa hii tunaweka wapi? Hii tunaweka kule mwishoni. Ukiangalia vizuri kule ndani kuna space ya kutosha kama sentimita 18 kutoka kwenye hapa kwenye hacha. Kuna sentimita 18. Sasa dhumuni lake ni nini? Ni kwamba ukiweka humidifier pale, ikitoa mvuke, ile feni kule nyuma inanyanyua ule unyevu kwenda juu ili kusambaza kupitia huku pembeni. Kwa hiyo unyevu pale ukifika pale unanyanyuliwa kwenda juu kwa uharaka na kusambazwa kwenye eneo lote la incubator. Kwa hiyo tumehakikisha tumeweka humidifier kwa ajili ya kupunguza gharama kubwa ya matumizi ya umeme. Kwa hiyo hii ni incubator yetu, inapatikana hapa kwetu kwa gharama nafuu sana kwa shilingi 1,800,000. Lakini sio hii tu, basi tuna incubator za design hizi tunatengeneza kuanzia mayai 100, 200, 300, 400, 500 pamoja na mayai 1000. Hii unayoiona hapa ni mayai 1000, lakini tunaunda incubator za size zote. Lakini pia tunayo ile incubator yetu ambayo ya mayai 210 ambayo ya plastiki, lakini ni full automatic. Inageuza mayai yenyewe kila kitu, lakini tunauza kwa shilingi 550,000 tu, tofauti na watu wengine. Wengine ile wanaiuza mayai 210 mfano. Ya marine board kama hii tunaiuza kwa shilingi 750,000. Lakini ya plastiki ya mayai 210 ya kawaida ile tunauza kwa shilingi 550,000. Kwa hiyo pia tunayo sisi tunazingatia ubora na uhitaji wa watu. Na kwamba tunatengeneza incubator nzuri, lakini tunaangalia mhitaji anataka nini. Kwa hiyo tunazo incubator za size zote kutokana na uhitaji wa mtu. Kwa hiyo incubator ni nzuri pia. Kuna exhaust fan huku pembeni, ambayo hii exhaust fan ni kwa ajili ya joto likizidi inatoa joto nje. Kwa hiyo hii inakuwa inasaidia joto likizidi ndani ya mashine inatoa joto nje. Bila kusahau ni kwamba tunafanya test incubator. Hicho ndio kitu cha muhimu sana ambacho kinawasumbua watu wengi, ni kwamba incubator zao zinakuwa wananunua lakini hazijafanywa test incubator. Sasa test incubator ni nini? Kwamba kuhakikisha kwamba uzalishaji wa joto ndani na unyevu ndio huo huo sawia unaosoma kwenye control yako. Yaani joto na unyevu unaozalisha ndani ya incubator ndio huo huo sawa na unaosoma hapa. Kwa ukiwa tofauti tu, wewe kwenye control hapa unaona uko 75 au nani uko 37.8, unyevu uko 60, kumbe ndani uko chini ya hapo. Kwa mwisho wa siku utakuta sasa vifaranga vinafia ndani ya mayai, havitoki vizuri. Kwa hiyo hiyo ndio sababu kubwa ambayo inapelekea watu wengi wasipate matokeo kwenye incubator zao. Kwa hiyo sisi incubator yetu tunakufanyia test incubator vizuri kabisa, kisha ndio tunakutumia mashine yako kwa uaminifu mkubwa sana. Karibu sana ECO-AFRICANA. Kama una swali lolote, comment, share, pia usahau kusubscribe channel yetu ya ECO-AFRICANA TV kwa vipindi mbalimbali sana.